Mwaka huu hapa wa 2025, mwandishi wa habari kutoka chombo cha habari cha Real America's Voice anaitwa Brian Glenn alimkosoa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kuvaa mavazi ya kijeshi badala ya suti alipokuwa anakutana na Rais Donald Trump. Lakini Agosti 18 ya mwaka huu huu, ambao ina maana ni mwezi huu juzi tu hapa, mwandishi huyu huyu akamsifu Zelensky hadharani kwa suti yake nzuri na muonekano wa heshima. Hii inatufundisha nini? Watu wanaweza kukukosoa leo hii, lakini kesho hao hao wakakusifu. Maisha hubadilika kulingana na msimamo wako wewe hapo, nidhamu yako na namna unavyoboresha safari yako. Usikatishwe tamaa na maneno ya leo, maana kesho maneno hayo yanaweza kuwa makofi ya kukupongeza. Heshima na mafanikio havipimwi kwa mtazamo wa leo pekee, bali kwa hatua zako za kesho. Kumbuka na uweke maanani kuwa usikate tamaa kwa kukosolewa leo, maana kesho dunia inaweza kukusifia kwa juhudi hizo hizo. Hii ndo motisha ya leo hii asubuhi mapema kabisa.